Sababu kubwa ya mifupa inasababishwa na kupungua kwa uteute pamoja na gegedu kuanza kurika. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinapelekea mpaka uteute unapungua na gegedu inaanza kulika. Vitu ambavyo vinapelekea uteute unapungua na vinaleta changamoto kubwa sana ya mifupa, kwanza ni madini mengi sana kupotea mwilini, lakini pia na madini kuongezeka. Hili jambo watu wengi hawafahamu. Madini ya fluoride yanasababisha sana changamoto ya mifupa. Haya madini yanapatikana katika dawa ya mswaki na baadhi ya vyakula vya viwandani. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inawasumbua watu wengi bila kufahamu. Lakini pia changamoto nyingine ambayo inapelekea kupunguza uteute na kuleta changamoto ya mifupa ni magonjwa. Mfano, watu wengi ambao wanapitia msongo wa mawazo, watu wengi ambao wanashambuliwa na magonjwa ya yabisi. Nikielezea msongo wa mawazo, watu ambao wanapitia depression, sawa? Hawa watu wana changamoto kubwa sana ya mifupa, na hii inawezekana usiweze kugundua, lakini ninachokushauri leo, punguza mawazo mengi. Unapokuwa unajilimbukizia mawazo mengi bila kupata solution, inakuletea changamoto nyingi ukiachana za moyo na mifumo mingine, lakini inaathiri sana katika changamoto ya mifupa. Asante sana, endelea kujielimisha nami, uwe na siku njema.